Tuanze kwa kuangazia taarifa ambapo licha ya serikali kutoa mbolea ya bei nafuu kwa wakulima, imebainika kuwa huenda mbolea hiyo isiwafaidi haswa wakazi wa eneo la Kimama baada ya mvua nyingi kuendelea kunyesha na hata kuharibu mazao yao.
Licha ya kwamba serikali ilileta mbolea ya bei nafuu, lakini kwa sasa tumeona ya kwamba hiyo mimea imeathirika, hakuna hiyo mbolea tena. Hivyo tunaomba msaada ya kwamba serikali ikikuwa na, tunajua serikali yetu iko na uwezo wa kusaidia wananchi wetu wa hii sehemu, maana tumepata hili limekuwa kama janga la kitaifa lenye hatuwezi bila msaada wa serikali na hata mashirika mengine ya kiserikali.
Naitwa Beni Mlupi kwa maji wa Chesikaki ambao intake yake imeathirika kwa maji kubomoa zile pipes za kuingiza maji kwa intake na hata zingine za kutoa. Kwa hivyo kiafya wakazi wa eneo hili wanaathirika ni kwa sababu ya kukosa maji masafi ya kutumia. Hayawezi kubebwa kwa urahisi yakafikishwa kwa intake mahali kunafanyika treatment, na pia maji yenyewe hayawezi kupita kwa sababu pipes zimeharibika. Barabara pia zimeathirika na tumefungua msimu wa kahawa. Kwa hivyo na ile kahawa kidogo imo katika mashamba yao kubebwa hata ifikishwe katika eneo hili la kumenya kahawa ni vigumu. Kwa hivyo serikali pia katika hali hiyo kama inaweza ituweze kutusaidia. Kama kiwanda cha Kimama na usimamizi wa Kimama, tunapanga hata kuweka watu wetu kwa list, tuwa list vizuri wale wameathirika, ili vizuri twende tuonyeshe wale wanaohusika, maana huenda watu wengine wasifikiwe kwa sababu kuna ule upungufu wa kupata information.
Isaac Biketi Wanyonyi, watu wengi wameathirika walio katika sehemu za miinuko na hata sehemu za chini, sababu mvua ikinyesha kubwa katika sehemu ya miinuko, tunaona ya kwamba mawe yameteremshwa, mimea imeharibiwa, madaraja zimeharibika, barabara haipitiki, na hata sehemu za nyito pia zimekatika mpaka kiwango chenye hatuwezi kumudu. Kumekuwa na miti ambazo zimekuwa katika sehemu za mito zimevunjika, kuvunjwa, hata zingine zimeng'olewa na maji.
Tumeathirika sana, mimea imeenda, kahawa imeenda, maharagwe, mimea yote yenye tumepanda kwa shamba imeenda. Hatuna mwenye atatusaidia, hatuna mwenye hata anatuelekeza tufanye nini, tuanzie wapi, tuende wapi.
Tumeathirika, maji inapitia kwa mahindi, hatuna saa hii mahindi na maragwe.
Namna.